Bana, nimeona mnabishana sana. Pengine ni nini ambacho mnabishania? Watani wa mkose kubishana kila siku ni nyie tu.
Tunachobishana na mtani wangu ana bastola. Hii bastola ina nembo kabisa za kijeshi, pamoja sio jeshi letu la Tanzania. Sasa anasema kawapokonya wale jamaa, leo kwanza anawakanda na hizo bastola zao. Sasa namwambia wale toka waanzishwe ligi ya kina mama, wao ndo majayanti, afu tunafuata sisi. Sasa wewe hujawahi toka uanzishe timu yako, hujui hata ubingwa wa ngao ya jamii, unawezaje kuwakanda kirahisi rahisi?
Kwanza sisi tumebadilika kila sekta.
Hapo.
Misimu iliyopita kwenye ligi ya wanawake hawa viumbe walikuwa wanatusumbua sana. Lakini msimu huu kutokana tumejipanga na GSM kawekeza upande wa kiumeni na upande wa kikeni, na ndio maana kwenye mechi tuliokutana na hawa viumbe wale nyonyo zao wale tukadufulia mbali kwenye ngao ya jamii. Sasa ile ngao ya jamii ipo mikononi mwetu, Yanga Princess dhidi ya JKT Tanzania, na mimi nikaona haina budi kwenda kuwanyang'anya wale wanajeshi ujue, nikaona bwana nikawapokonya hii silaha wanaojivunia. Sasa juzi kwenye mechi ya nusu finali tumemwona kamtia mtu goli 7, alafu hao viumbe nikawatoa kwa na penati. Sasa leo anakwenda kukutana na Wakurungwa. Ukizungumzia kwanza kina Pacome huku hapo upande wa kikeni, ukizungumzia kina Ziziki sijui ya kina Abdathiri huku kikeni wapo, na ndio maana mimi nimefunga safari kutoka pande za Majewe kule, nikasema ngoja tukachukue ngao ya jamii mikononi mwa JKT Tanzania. Bwana kayakanyaga leo JKT Tanzania.
We.
Hatoki kaka leo.
Acha.
Nitamgaragaza, nitamkunguta, na nikuthibitishie kwamba tunakwenda kunyanyua ngao ya jamii. Mimi timu ya wanawake tangia ianze kucheza Yanga Princess hujawahi kuniona, lakini unaona mimi leo nimekuja nikiwa kamili gado kwa kujiamini kwamba ngao ya jamii lazima tuibebe. Kwenye ligi kuu ya wanaume tumebeba ngao ya jamii mikononi mwao. Uongo ndugu zangu?
Kweli.
Juzi tu hapa nimetoka tendi, yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi ujue. Mtu wa siku nikamkunguta Benjamin Mkapa, nikatangaza ngao ya jamii nikabeba pale. Sasa na huku kiume kikeni huku nako nataka tuchukue ngao ya jamii. Mwezi wa 10 kama nilivyoeleza hawa viumbe ni mwaka wa mateso kwao. Na hizi baada ya mechi ya nusu finali mateso yameshaanza. Tukija kwenye hata kwenye ligi upande ya kiumeni nako tayari washaanza kupata mateso. Kwanza ile mechi waliocheza na Azam FC kule Zanzibar kule tumeona bila Rose Muhando alikuwa anakufa kule. Tukija kwenye mechi aliocheza dhidi ya Dodoma Jiji bila Rose Muhando referee alikuwa anakufa kule. Ukija kwenye mechi ya jana hapa goli la kwanza msaada la golikipa, goli la pili mpira umefuata mkono, anakuambia referee anakuambia penalty. Alafu ukiachana na hiyo, nyinyi wenyewe waandishi wa habari nyenyewe mwe wa kweli. Wakati zile dakika 5 zilivyoongezwa zimebaki kama dakika 2 kama na usheushe hivi. Mnataka kwenda kuisha ule mpira. Refa alivyoona jamaa amepigwa msako na kwenda kukandwa chuma cha tatu. Refa kapuliza kipenga pia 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 sare. Lakini kama angeiacha ile, alikuwa anakandwa jana.
Jamaa unamuelewa?
Hawa bwana ndo ma MC. Ukitafuta ma MC ya shughuli yako usipate shida. Nenda mitaa Twiga na Jangwani ma MC utapata. Sasa anachokizungumza chote ni MC, sio uhalisia. Timu toka imeanzishwa ligi ya kina mama nadhani huu msimu wangapi unafika?
Hata kama wa 10 ndio maana tumekwambia tunafuta kwanza.
Lakini hawajui ubingwa wa ngao ya jamii, hawajui ubingwa wa ligi kuu, sawa? Lakini hao wanawazungumzia washacheza mashindano makubwa barani Afrika ya klabu bingwa kina mama.
Upo kwa ajili ya JKT leo.
Yeye mimi sio nipo kwa ajili ya JKT tu, nimekuja kwa ajili ya mashindano, maana timu yangu inacheza hapa.
Unaongoza goli 3 nafikiri.
Naongoza goli 3 kabla game haijaisha. Lakini nimekuja kwa ajili ya mechi zote. Mimi napenda mpira na napenda burudani. Tulitolewa na hawa kwenye ngao kwa sababu ya matuta. Matuta hayana mwenyewe na sisi tulicheza kwa kurelax. Baada tulivyokuja kukumbuka shuka kwamba hao wenzetu wamezamilia, wamelala makaburini na vile vizee vao, tukaona ngoja tuingize full mkoko tukapata matokeo. Na kwa tulivyoingiza tukachomoa goli, tukaenda kwenye matuta wakatuondoa kwa sababu walishajipanga tayari nje ya uwanja. Lakini sisi tulikuwa tumerelax, tushawapiga msimu uliopita kwenye ngao. Tumewapiga kwenye ligi mechi zote mbili. Yaani binafsi kwamba sisi hawa ni dangulo letu.
Hawa.
Hili ni dangulo letu la kina mama, hili ni dangulo letu. Umeona bwana? Lakini kumbe wenzetu walitumia nguvu kubwa kuliko sisi. Na kama ndio kilichotokea jana na Coast. Jana hatukucheza na Coast jana. Jana tulicheza na Kidimbwi FC. Lakini tulijua tunacheza na Coast, kumbe tunacheza na Kidimbwi FC.
Ndugu yangu.
Kazi walifanya hawa. Kipindi cha pili basi.
Mbona mkishinda muongeage haya maneno?
Kipindi cha pili Coast wamekuja na yai uwanjani. Huo uwanja hakuna mabanda ya kuku kufugia kuku.
Yai.
Sasa yai la kuku linatokea wapi? Tumecheza kipindi cha kwanza yai kalivunja Ateba hapo.
Wewe uliliona yai?
Tulikuwepo kwenye picha. Alilivunja hapo jana.
Acha.
Sasa unakuja mpaka na yai. Sasa ile yai sio kwamba labda yule matampi katoka nayo Tanga. Wamepewa na hawa jamaa.
Hawa.
Kuna kizee chao kimoja kilikuwa goli la kule, tumekiondoa tumeenda kukisachi nje kule. Tumekiondoa wakati tunakiondoa usiku ushakucha. Yaani shughuli ishaisha kwa sababu tayari nyavu washatikisa. Wanatikisa chuma wapi? Magoli yenyewe unayaona ya kichawi chawi yale.
Kumbe wa jamaa ndo sababu ya nyie jana kukosa matokeo hawa.
Hawa ndio sababu wenyewe kukosa matokeo. Hawa jamaa hasa hawajui sasa. Walitukana mamba kabla hajavuka mtu. Bora wangeacha Simba achukue pointi 3, afu endelee sasa kwenye vibuyu.
Tarehe 19 hiyo.
Sasa wamejikanyaga kwa sababu Sababu JSM kazamini ile timu wakaisaidia, msemaji wao ameahidi Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo kaona sasa jana msemaji alikuwa anazalilika. Sasa kama anazalilika tunafanyaje? Wakatumia nguvu kubwa kama wanacheza na sisi moja kwa moja. Wakaicheza ile mechi wakafanikiwa. Lakini niwaambie tu tarehe 19 mwezi wa 10 pale Lupaso kilichomkuta ile Al Tripoli kaja mpaka na mabodyguard. Sawa, lakini kachezea chuma tatu. Goli moja refa kaondoka nalo. Alikuwa anakula chuma 4 safi. Sasa hawa na vigobole vao vya mchongo na maoni yao manane manane. Huyu mzee wa utopolo. Utakuwa umuoni baada ya game. Kabla ya game atatamba, atazunguka kote pale. Mpaka nyuma kule jeshini atazunguka.
Bwana, neno.
Lakini baada ya game hutomuona huyu.